Dada basi unajua baba sasa wakanifundisha bwana.
Bibi Bishege, minywele yenyewe ngumu kama stili waya.
Wivu tu wenyewe kama hizo huna.
Wivu jimbo aje kombati.
Umechukua nywele za baba yako zile.
Kelele hapa.
Nywele huna bado kuna nywele za mama nywele za baba hivyo una akili wewe.
Habari zenu, mishangazi pisikali walembo.
Mishangazi ya mjomba wako. Sura mbaya.
Habari gani pisikali warembo? Hivyo mzima. Kaka sikupendi. Kaka ninakuchukia wewe.
Yaani nakwambiaje mamu, wewe huyu mbwa unampenda. Yaani mimi simpendi mpaka simpendi tena.
Yaani hakuna siku aloni kama siku ya kunisukuma pa mlangoni. Yaani wewe
Wewe siku ya jana na ile mikelele ya usiku hujaisikia? Watu mnapayuka, watu mnapiga mikelele, yaani ndani hatuna amani.
nakwambiaje? Huyu kaka yake huyu. Wewe na kaka yako msababishe matatizo ndani.
Kumbe mizimu ya babu jana mmesikia.
Wewe bwana, babu yako ana mizimu gani?
Nijua ile mizimu kwa mizimu gani au kupona babu yako?
Wewe babu yako ashakufa tu enzi hizo, bado kuna mizimu hiyo mizimu. Alafu nyinyi mnakaa kushirikina ushirikina, yani si ukoje yani?
Nashangaa sana. Hawa chawi.
Hivyo wewe mtu mundani jini.
Kwa mulichonifanyia jana, ile mizimu imekasirika.
Mbona kile kidogo? Mbona kile kidogo tulichofanya jana? Kile kidogo picha kamili inakuja. Hiyo kaka sikilizia milio.
Mamu, ona vidole vyake.
Nilikwambia wewe.
Huyu sio mtu huyu, haki ya Mungu. Yaani wewe, humu ndani tunakutoa winja winja, humu ndani unahama.
Kibwengo.
Udadadeki.
Anakwambiaje toka, nguruwe pita,
Mtaishi na machukizo.
Sina
Sasa nachoenda
toka.
mkuki
kukifanya,
Wewe haramu kwangu.
mie. Sijakuzaa mie.
Wewe nguruwe pita.
Nguruwe pita. Haya, ondoka.
Alesh, kupea.
Toka.
sasa nachoenda kukifanya
Wendra.
Unaenda kufanya nini?
mtakoma.
Wendra. Safiri baba. Toka.
Hapa naenda chooni, naenda kukata gogo kwa msalani, nachafua choo kizima.
Na wewe jini.
Unasemaje mwanangu?
Nakwambiaje? Yaani leo hiyo pata gazeti.
Unasemaje? Nenda kachafue uone.
Kaeke mavi yako afu uone.
Kachafue. Unapenda kunya kunya ovyo tu.
Mwanamke anasafisha nyumba.
Nenda kaeke mavi yako afu uone leo utayalamba leo.
Wewe nenda kachafue. Kachafue afu uone.
Unaona sio tunakuchekea leo utayalamba leo.
Kitakukuta kitu. Kitakukuta kitu nakwambia. Nenda unanuka mimavi mchana nalo.
Muone. Ona ule msuli wake.
Kupenda kunya kunya ovyo.
Hivyo toka kaja huyo hajaoga hata siku moja. Sio kumwona nazikana naye kwenda kuoga hata siku moja.
Ai! Amana kweli. Dada kile nikutana naye kaka ananuka mavi, ananuka mavi maskini yake.
Bwana Jaku! Benjaku!
Kama kapanda milima.
Njoo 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 njoo. Njoo.
Waovyo kijana sio kutoka nchi gani?
Alafu Benjeku, yule kuna nini
Oh, kuna nini?
Kuna nini ndugu yako?
kuhusu nini? Yule mbwa wako tunaomba umtoe humu ndani.
Kafanya nini?
Amesema anaenda kwenda chooni, anaenda kujaza mimavi afu asafishe.
Kaenda chooni kuja bila maji.
Sisi sio maboi.
Yaani hilo jambo ndio mmenitoa ndani mmenitia hapa kwa ajili ya jambo hilo.
Kumbe akili hauna eh.
Wewe unaona kitu gani?
Unaona na jambo dogo.
Tai wewe unayo.
Yaani kati ya nyinyi kuna mtu ambaye hajawahi kunya?
Kunya sio tatizo wakati kusafisha.
Wana azimu ni sisi tunakunya bila kusafisha.
Blaza kunya, endelea kunya.
Sasa mwambie kunya, nakwambiaje leo Benjeku utatoa na ulimi.
Au sio? Mwachane, mwachane takuonyesha.
Aisifia mvua imemnyeshea, nimeloa kweli.
Ulisahau nguo yako.
Wazana kwa mishindo ile, hata yungu wenyewe ningekumbuka. Nilikuwa tu nasikia Amina anasema Ndaba yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa nimejionea mwenyewe.
Lakini usilikuja kwa lengo la kumwombea msamaha.
Hata huo msamaha wenyewe simuombei. Mwenyewe nautaka huo utamu.
Ila somo kuja ghafla sasa tatizo.
Na hapa nilipokuja hapa nimeufuata. Nautaka.
Sawa, lakini siku nyingine natakiwa unatoa taarifa. Sasa kama hivi ghafla ghafla inakuwa.
Lakini si ulinionyesha mwenyewe. Pia nianze kutoa taarifa za nini? Wewe mwenyewe si uliona? Haujaona?
Nimethibitisha uzuri wa nyumba choo, toto bodi ya shisha kwako naomba po mjini heshima pesa chukua na shikamo oh, ukinama.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wako mbali leo baba. Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Samahani mwalimu. Mimi naona mimi na wewe tutaelewana. Nilikuwa naomba uniitie Sharifu, maana nimezoea kuongea naye.
Habari zenu.
Nzuri.
Habari zenu za masiku.
Salama kabisa.
Salama.
Salama.
Mjomba, habari bwana?
Nipo bwana mjomba.
Pole sana.
Nishapoa.
Nasemaje mwana mama?
Mwalimu. Leo mimi nimekuja kukushukuru. Ile dawa ya biashara ulionipa, wateja wamekuja mfululizo, maana nawahudumia mpaka nachoka. Pili basi, mpaka watu wananiita mimi mchawi.
Zungumza kwa nguvu kidogo, sisikii vizuri.
Ile dawa ulionipa ile, biashara yangu inaenda hivi mpaka watu wananiita mimi mchawi.
Vizuri vizuri tu. Wewe si unatafuta biashara yako na riziki zako. Wanakuita mchawi kwa nini?
Wananiroga wanashindwa sasa hivi. Yaani mwalimu nakuaminia. Ndio kuja kupa shukrani zangu.
Ndio.
Ila la pili, mwalimu nina shida mwenzio.
Ndio.
Nimepata mchumba. Sasa yule mchumba nataka nioe.
Nasemaje?
Nimepata mchumba nataka nioe.
Nataka kuoe mwanamume huyo.
Mwalimu, nimechoka kukaa peke yangu
Na hela.
Ehe, nikikuona ni nyinyi tu nyumbani pale kuna matatizo. Yamejiri matatizo gani tena?
Wala sio uongo kweli tu mama nyumba. Dada mpe habari yake.
Mama mwenye nyumba, hii hapa mara ya pili nakuja kwako. Nakuja kukwambia mule ndani kwako kumenishinda. Nahitaji kodi yangu iliyobaki unipe nikapange sehemu nyingine. Mara mule ndani kuna mauzauza sioisha, kila siku kesi haziishi, kila siku mauzauza hayaishi. Nachotaka mama mwenye nyumba, nataka kodi yangu unipe nikapange sehemu nyingine. Yule mpangaji wako Lebenjeku katuletea mganga mle ndani.
Eh? Kamleta mganga. Wewe pale nyumbani kwangu kumegeuka kilinge.
Si hataki kujua.
Habari ndio hiyo dada.
Kafungua kilinge kabisa.
Ehe, ndo maana yake. Juzi tumetoka msibani, tunaingia ndani, kakaa kizingitini kama hivi.
Kama Yesu.
Hamna kupita. Sio kitu gani?
Huyo bwana aliyemleta.
Ndio.
Anatukataza tusipite.
Anakuzuieni kwa sababu gani?
Eti oh, mmetoka nyinyi kwa mganga, mmetoka kumloga kaka yangu. Kwa sisi wachawi.
Anakwambia ni nyinyi.
Ndio mama nyumba.
Ndo maana yake. Yote tisa kubwa kuliko. Bwana yule akienda chooni abebi maji. Akienda chooni achasiki kama hapo, anafungasha mifungu. Hapa mavi, hapa mavi kama mifungu ya dagaa hiyo mitano. Anatoka kama alivyo. Ukimwambia anakwambia nyinyi ndio wanawake wa kusafisha. Yaani sisi tunasafisha mavi yatoke.
Subiri kwanza mwanangu. Kwani ana umri gani kwanza huyo?
Huyo mtu haeleweki, mimi namwona fupi kama kiberiti.
Yupo kama sisi, kama
Umri wenu tu.
Ndio.
Basi anafanya makusudi.
Anafanya kusudi ndio.
Anafanya makusudi. Kama ni umri wenu.
Sasa sisi mama mwenye nyumba sisi tumechoka.
Hela anayo.
Anayo hela. Muongo ananiongopea ana hela wewe. Kwa unataka tufanyaje sasa?
Nataka nioe.
Nataka kuoe. Kuagiza kuoa unafurahia tu basi, utaacha biashara?
Biashara naachaje? Maelewano.
Hajatulia tatizo na mambo mengi, mtu akona kona hivi na wanawake hivi, alafu maneno mengi, muongo na kuahidi kitu atimizi. Hujampata una muda mrefu, ndo kwanza umempata siku mbili tatu, hata mwili wako hajauona bado, lakini najua ana mambo mengi, muongo, takudanganya na kutumia naenda.
Sawa mganga, ila mimi nataka unisaidie. Najua wewe ushindwe kunifanyia kazi yule mwanaume akatulia.
Naweza, lakini sipendi, sababu namfanyia mtu kazi naenda anafanikiwa. Akishafanikiwa na ule mwanaume akiona na mambo mengi anaogopa mimi sijafanya kazi.
Mimi nakuamini mpaka nimeona kuni biashara nimeona kumenyoka vile ndio ya kushinda haya.
Haya nishindwi mimi.
Sasa
sishindwi na kazi, lakini nikwambie kitu hiki.
Nikimtuliza ule nawe utulie. Sio unamtuliza mtoto watu unakaa chini na kupenda peke yako. Wewe unahangaika unatoka na huyu, unatoka na huyu, unatoka na huyu. Sio vizuri, Mungu hapendi.
Hamna, kwa sababu pale ndo nimependa.
Rafiki yangu bwana huyu.
Sawa sawa, haina shida.
Nampenda sana, nilimpa dawa biashara hiyo.
Ah.
Hata aliskupi mjomba kama yeye. Kama nakupa wewe na wanawake wanakufuata hivi. Nasumbuliwa na wanaume sana huyu.
Sasa mimi kwa nini usinipe mjomba, mimpa wewe peke yako?
Ah, wewe sikupi bwana, wewe utakuwa malaya wewe.
Na anakuwa malaya sana. Sasa nisikize mwalimu. Mimi ninachokitaka yule bwana yule, hata akikutana na mwanamke anamtamani hivi, lakini kumwambia anashindwa.
Nasemaje?
Nataka akikutana na mwanamke wa aina yoyote anamtamani, lakini anashindwa kumwambia, yani abaki tu kama domozege. Sifa zake zote aje kunimwagia mimi.
Tunaweza tukapata nguo yake yoyote ya mwilini.
Haina shida.
Itapatikana.
Inapatikana.
Uje na shilingi 500 ambayo atakupa yeye mwenyewe kwa mkono wake ije. Umenielewa?
Wala usijali.
Ukija na hivyo nimemaliza kazi. Kazi ndogo tu kwangu mimi.
Nakuamini. Unaga shombovu.
Utaweka sadaka tu au mamangu utaenda. Lini utakuja?
Yaani acha leo. Kesho, kesho kutwa ndo nakuja hapa.
Takuja.
Naachaje kwa chakuja kwanza hapa?
Basi sawa, karibu sana mama.
Haya, asante. Mimi na wewe tu mpaka mambo yangu yote yafanikiwe.
Kwani kila siku tusafishe mavi ya mtu mzima?
Yaani mama nyumba, sikilia ngombe.
Mimi nyewe sio na wasiwasi. Mimi niliongea na yule Benje kuhusu, yani alivyokuja hapo yule kijana kanikela, sitaki hata kutaja kwenye mdomo wangu. Nilimwambiaje yule Benje kule, nilichomwambia mimi nilikuwa namsubiri dalali wake apone. Sasa bahati mbaya dalali Mungu kamchukua. Sasa Mungu amchukua yule dalali, mimi naenda kumalizana naye mimi mwenyewe, naenda kumtoa pale nyumbani kwangu, sitaki hata kumuona yule mtoto
Hapo
Ndio,
mle ndani kwangu.
sawa.
inabidi ukamtoe, sisi tumechoka. Bila hivyo ndo unipe kodi yangu. Mimi nishachoka.
Yaani sitaki kumuona yule kijana pale ndani kwangu, naenda kumtimua leo mguu kwa mguu mimi na nyinyi.
Yaani mama nyumba ninavyokuambia kwanza mkaka mwenyewe ananuka mavi.
Mama mwenye nyumba ana misoksi mpaka huko.
Yule ana mankusu, ukiona hivyo mankusu.
Ndio nakwambia mankusu manini, yani nacheka hapa sio nacheka mazuri, iwe mankusu manini, mama mwenye nyumba kamtoe mtu wako. Bila hivyo nakuja kukufuata na ndoo ya maji ndio kusafisha mavi ya mpangaji wako.
Nimsafishie mimi mwanangu nilemzaa.
Utajua hapo hapo.
Wewe sio mama mwenye nyumba.
Basi twendeni.
Tondokeni.
Na macho hayanaga pazia, umenikata kauli, so ulivyojichafua aibu. Leo tumeuona.
Uliongea na Mtima wewe.
Niliongea na Mtima mwana wa Kibuyu.
Alikwambia muje Kilingeni mufanye nini?
Ah, kwa kweli ameniambia nije hapa, ndo nimekuja leo.
Alikuwa anasema mje kufanya nini?
Ah, kuna neno jua yule ni mtaalamu sana, afu yule ni mtu ambaye ana elimu kubwa sana ya mambo. Kwa hiyo kuna kitu aliniambia kama vile mambo ni mengi nimekisahau kidogo. Ndafu isiyoliwa eh? Ndafu isiyoliwa.
Ndafu.
Sawa sawa vile vile.
Ni yule naona huruma, yule kafa kifo chake kwa kudhulumiwa.
Ha?
Nataka mufanye kitu mrudishe malipizo. Lakini mimi sihusiki hata kwa bubu kwenye kazi waka. Mimi sifanyi malipizo mimi.
Kafa kifo kwa kudhulumiwa?
Sasa sikafa kauliwa, sio hadi yake ilikuwa bado. Japo kafa ndo hivyo, lakini kwa kudhulumiwa. Mtima, nataka muje mufanye ubaya ili mradi mumrudishie yule alofanyia hivyo, alimvipisha mara kwanza, korodani zikawa zinauma, ndo nataka mfanye hivyo.
Mimi msema kwa nataka kuniambia yule bibi ndo alimfanyia yule ndo alimfanya kabisa kafari ndo kamuua.
Si ndo alofanya mazingira yote mpaka nakufa.
Mimi nikahisi labda akafanya kidogo kufanyaje kumfundisha, lakini kumbe kama kumuua kabisa. Sasa alikuwa amepona yule.
Mama, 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 mama.
Haya, niitieni huyo Benjeko hapa nje, fanya haraka atoke hapa nje. Matatizo yake yeye tu kila siku hapa ndani kwa kama nani kwanza? Anatamba hapa. Ha? Huyu paka mweusi tena nani huyu hapa ndani kwangu?
Paka mweusi mama yako na baba yako waliokuzaa.
Aha, kumbe walioniambia ni kweli. Kwa hiyo wewe humu ndani unageuza kilinge. Wewe hii nyumba yako, wewe nani hapa ndani kwangu? Wewe nani hapa ndani kwangu mimi wewe? Mbwa paka mweusi kama wewe.
Paka mweusi baba yako na mama yako.
Shezi kweli wewe.
Kwanza wewe nani? Unaniuliza maswali hayo wewe nani?
Unaniuliza mimi nani? Unaniuliza mimi nani?
Wewe mshangazi na kuheshimu.
Mimi sio shangazi yako wewe. Koma wewe mtoto wewe. Mimi na umri wa shangazi yako wewe. Wewe mtoto mdogo unaniambia mimi shangazi yako. Mimi na umri mimi mama yako mbwa wewe.
Mnaleta dharau. Mumeamua kumleta huyu mama hapa aje kunifanyia uchawi.
Wewe mimi mama yako mbwa mweusi mkubwa wewe, paka mweusi wewe.
Wewe mchawi.
Tena utoke hapa ndani kwangu wewe.
Wewe mchawi. Nimeleta mizimu ya babu.
Mimi mchawi.
Sasa
Nilikuwa nafanya uganga.
Mimi mchawi, mizimu ya baba yako hapa ndani kwangu wewe mbwa wewe.
blaza, mama shikamoo.
Mizimu ya baba yako hapa ndani kwangu mimi.
Wewe nani?
Mimi nani unaniuliza?
Mama shikamoo.
Usiniulize, toka zako hapa.
Wewe kijana wewe.
Shikamoo.
Wewe kijana maraba. Wewe kijana kwanza hiyo hata maraba yenyewe. Wewe huyu nani hapo kwanza?
Huyu nani?
Huyu mbwa hapa ndani nani huyu?
Nisikilize basi. Huyu
Mbona unakuja kutupigia
Aliyovaa vitu vya mzimu
nisikilize
kelele?
hapa ndani
basi.
Sisi tumetulia, unakuja kutupigia kelele.
kwangu nani huyu?
Wewe nani?
Blaza nisikilize basi.
Unaweza kupiga kelele nyumbani kwangu?
Mama
Yaani wewe mtoto wewe.
nakuomba mama mwenye huyu ndo mama mwenye nyumba kaka. Ah, nisamee mimi.
Huyu mbwa anaanza kuniambia mimi eti wewe nani? Paka mweusi huyu. Unaniuliza mimi nani nyumbani kwangu?
Huyu mimi ni kaka yangu.
Acha wake.
Wewe mimi nilikwambiaje?
Nisikilize basi mama mwenye nyumba.
Nikusikilize nini? Humu ndani huyu ana matatizo, umemleta hapa ndani, anakunya mavi kule chooni, asafishi, anageuza humu ndani kama kwake.
Umo umo.
Nimekwambiaje leo hamna cha kusikilizana mimi na wewe. Yaani sijakuja kwa ajili ya kusikilizana mimi na wewe. Nimekuchoka. Wewe si ulikuja kunizalilisha kule.
Sasa
Sasa zamu yako imefika. Haya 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 haya. Na huyu wako na upaka wako mweusi.
nisikilize blaza. Blaza, huyu sio
Sitaki kuwaona hapa ndani kwangu.
bi mkubwa.
Sitaki wewe sio bi mkubwa wako mimi.
Nisikilize basi. Naomba nisikilize basi.
Niache.
Niache muda wa kuongea sawa.
Ah, sina muda kuongea na wewe tena sasa hivi.
Alafu nyinyi ndio mleta mambo hayo yote sawa.
Sina muda kuongea na wewe tena sasa hivi.
Nyinyi ndio
Nani?
Wewe si jeuri
vibenguzi, si ndio?
Mwenye nyumba.
wewe.
Blaza, ingia ndani.
Ndani kwa nani? Ndani kwa nani anaingia?
Ingia ndani. Bi mkubwa, kwani sashaisha?
Hajaisha bado. Yaani nimekuja kwa ajili yako na huyu paka wako nani?
Huyu sio mganga, huyu mimi ni kaka yangu.
Huyu ni mganga na mavazi ya kiganga kabisa haya.
Hawa kama amekuletea maneno maneno.
Haya si mavazi ya kiganga kabisa haya. Hapa ndani kwangu mimi anavaa mavazi ya huyu sijui kitu gani hiki.
Nenda kwenye sasa.
Wewe nani wewe? Unaniletea ujinga hapa. Wewe nini wewe? Unajua yaani wewe ndio mwisho. Wewe ndio mwisho. Wewe. Wewe kijana wewe.
Jamani.
Bi mkubwa, mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu.
Unamheshimu nani?
Kama nyumbani kwako kutoka mdharau zote kama hao.
Unaniletea mganga hapa ndani kwangu. Ungeniletea mganga hapa ndani kwangu.
Yangu.
Hebu tulieni kwanza.
Mimi mtaona.
Tulieni kwanza.
Mimi mtaona. Mimi mimi lakini ataona.
Tunamalizana. Tunamalizana. Nimekuja kwa ajili yako.
Nasemaje bi mkubwa? Mimi sijaamua kunizalisha.
Tumekuja kwa ajili yako, nimekuja kwa ajili yako.
Mimi nalipa kodi yangu lakini bado mnaamua kunizalisha sawa.
Wewe kumdhalilisha wewe mtu mweusi. Tena mtoke na mpaka wako ndani kwangu. Tokeni na mpaka wako.
Utaona kwa sababu nyinyi mmeamua kunizalisha mimi sawa.
Toka na mpaka wako mweusi. Toka ndani na mpaka wako.
Huyu kakaangu na nyinyi mnampenda. Mimi nyinyi nampenda. Ona na baba. Mimi na nyinyi
Unasema nini?
Mama nyumba kanikosha. Mama nyumba kanikosha hatari.
Toka na wanangu.
Kongo za Kongo.
Yaani nyie msijali.
Kongo.
Huyu leo siku yake imefika. Leo ndio mwisho wanangu. Huyu leo ndio mwisho humu ndani.
Mama nyumba umenikosha, umenikosha hatari.
Humu leo ndio mwisho ndani kwangu, sitaki hata kumuona.
Mama mwenye nyumba, naomba niwe taa yako.
Yaani kumbe kweli.
Nakwambiaje?
Usinitetee mwanangu, ni moto uta.
Yaani hata Mungu nimefurahi. Huo msee uliokuletea hapa.
Mama nyumba kajiona kimya yule mpumbavu leo.
Yaani ungekuwa umefanya mara hizi mara
Kumbe kweli kuna mganga huyu.
Mara mbili tu.
mbili ningekupa respect.
Mapenzi kwetu zawadi, Mungu katutunukia, na mimi nafanya ujuzi, Mungu tutunukia. Penzi ni bonge la ishu wetu sisi wapendanao. Sasa hapa nakufanyia hivi, afu uanze kupita pita mitaani, kwa mara umepita huku, mara umepita huku.
Nini bwana unasema?
Si unaona raha hapa ninavyokufanyia hivi eh?
Unasema
Ah, sikusemi leo, unaona nakufanyia mimi mwenyewe. Si umeshazoea nikupeleke saluni wewe. Mapenzi kwetu zawadi. Na mimi mbona kuimbia hapa? Si unaona mimi mbona kuimbia hapa? La kabisa hapo unasikia. Au usikii la?
endelee bwana.
Na raha kabisa unasikia hapa.
Ah!
Hivi mama, unashindwa kwenda kufanyia huo uchafu wako ndani kwako, unakuja kufanyia hapa nje eh?
Ndio tumwagie maji. Ndio tumwagie maji.
Nimemwagia maji kwa sababu sipendi huo uchafu mnaofanya hapo. Unashindwa kuja kufanyia huo uchafu wako kule ndani.
Yaani wewe mtoto, yaani leo ndio umefikia hapa, si ndio?
Kitanda ndani sikipo.
Kitanda ndani kipo, yaani unanipangia.
Mtoto mama mzuri mtoto. Ina mzuri. Mtoto wako ana adabu kweli?
Unanipangia.
Eh?
Hii nyumba yako. Nyumba yako hiyo unanipangia. Yaani ninachokifanya mimi unanipangia wewe. Huyu mpenzi wako, mpenzi wangu mimi. Haya mambo nayafanya ya kwangu mimi, yako wewe. Yaani wewe leo shenzi mkubwa wewe. Sasa umekasirika nini na wewe?
Mimi mzuri mtoto wako ana adabu. Yaani mtoto wako ana adabu, mpumbavu mjinga. Yaani niko nimwagia maji mimi. Eh? Kwa hiyo ina maana siku ile alikuwa anaomba msamaha wa kinafiki, si ndio?
Mimi mwenyewe hata sielewi imekuwaje leo mpaka naamua kufanya namna hii.
Uelewi, si mwanao? Ni mmoja amfundisha. Siku ile aliomba msamaha, ina maana alikuwa ananinafikia mimi. Ananichukuliaje kwanza mimi?
Ameomba msamaha, lakini tunaona alichotufanyia hapa.
Ndio maana wewe mfundishi mwanao atufanyie nini? Kwa mimi nusu nini?
Namfundisha
Msikilize mamzuri. Mbavu kama huu nimeuchoka. Huu ni ujinga. Na anapanda kichwani. Inaonekana kwamba sasa mimi ni mtoto kwake. Sikiliza, wale omba msamaha kwa kuninafikia mimi, si ndio? Sikiliza. Kama huwezi kumweka mwanao chini na kumfundisha jinsi ya kuishi na watu wakubwa, kuanzia leo ninapotoka hapa mguu wangu turudi kwako tena.
wewe naye una hasira tu. Haya tunaweza nikayamaliza mimi mwenyewe hapa.
Hasira. Hasira hivi nilivyofanyiwa
Hiyo ni hasira tu. Hiyo ni hasira tu, ni mtoto tu anaweza akaisha vile vile bwana na wewe. Haya madogo.
kwa ujinga wako na pumbavu wako, ndio maana kumfundisha mwanao mjinga yule. Anamwagia maji anasema ni hasira.
Mimi mwenyewe kaniuza hapa.
Alafu unaongea kiurahisi hivi.
Na ukikirahisha kitu maji katumwagia yote, kwani kakumwagia wewe peke yako?
Sio tu mkono wake Bwana tumeuona, shepuke na
Yaani katika siku blaza ambazo umeniboa leo, umeniboa sana. Tena leo umenivua nguo kabisa kiasi kwamba nashindwa hata sura yangu mimi niiweke wapi kwa huyo mama. Kwa sababu unajua kabisa Mariam sawa, unamweza. Rahma sawa, kila siku mnabishana bishana, lakini mpaka yule mama katika picha tu ya kawaida sawa, amekutukana matusi mangapi mazito ambayo wewe umeharibikiwa. Mpaka wewe ufikie stage unamjibu maneno mazito yule bi mkubwa.
Mdogo wangu Benjeku, usianze kumjaji mtu, kumlaumu mtu wakati hujauliza tatizo ni nini, chanzo ni kipi.
Niulize nini wakati mwenyewe nimekiona bwana brother, usitake tuanze kuharibiana siku. Niulize nini? Kuna mtu gani ambaye amekuja kuna wakati mwenyewe nimeona kabisa na ushahidi?
Wakati mimi nafanya matambiko yangu humu ndani, nasikia Mariamu akiita kwa sauti ya ukali, Benjeku, Benjeku. Nikajiuliza, huyo nani? Kwa nini anaita kwa sauti ya ukali? Au kuna mtu kagombana naye? Natoka nje nakutana na ule mshangazi Sugar Mami, linaanza kunishambulia kwa maneno ya ukali, we paka mweusi. Nikamjibu, paka mweusi mama yako na baba yako wazazi wako waliokuzaa ndo paka mweusi.
Ninakosa?
Sasa wewe kwa akili yako una uwezo wa kumjibu mtu mzima kiasi hicho? Maneno mazito kama hayo. Ashumu mama yako ambaye amekuweka miezi 9 tumboni. Unamkuta anajibiwa na mtoto mdogo kama wewe kwa maneno mazito kama hayo, unajisikiaje? Sasa nisikilize nikwambie brother, sitaki tugombane. Sitaki tujaze watu, sitaki tuwape watu faida. Kiuhalisia umekosea. Na hutaki kukubali kama umekosea. Na ndio maana kila siku mimi najiuliza tu hiyo mizimu yako ajabu ajabu, mimi nakukingia kifua kwa wapangaji wenzetu hapa, naonekana kama mimi ndio nakubeba wewe. Kwa akili ya kawaida tu mtu huwezi kwenda chooni ukashindwa kubeba maji afu unaenda kunywa. Maana yale uchafu wako utasukumwa na nini? Sasa wewe kila siku ukienda chooni tena unaambia kajewe naenda kunya, alafu kinyesi unakiacha juu. Mizimu gani dunia? Yaani nitajie mizimu gani duniani ambayo inafanya uchafu kiasi hicho? Wewe mizimu yako too much. Na ndio maana nasema wewe mjanja mjanja. Wewe una lolote. Sasa itafikia stage utakutana na watu wengine wenye roho ngumu, wenye roho za Kigiriki, wanakuua au wanaweza kukuchoma hata kisu. Mimi nakwambia ndugu yangu, sasa ili tusifikie huko, chukua kila kilicho chako humu ndani, nenda kwenu Morogoro.
Ah, mimi najua mkishafanikiwa, mkishafika huku mjini mnatudharau sisi wa kijijini.
Sio kukudharau, nyinyi ndio mnaletea mimi noma. Ndio maana mimi ndugu nishakataa kitambo, kwa sababu nyinyi mnaniletea mimi noma. Sasa break ya kwanza kama tushapewa notice pale, kesho natakiwa tuame. Mimi sina hela kwenda kunini sehemu nyingine. Nafanyaje? Tunaangaliana sasa. Sasa mimi nishakwambia brother, sitaki matatizo na wewe. Sitaki matatizo na wewe. Ikiwezekana kama utakubaliana hichi ninachokwambia, chukua kwato zako na kwato zangu, twende kwa yule mkubwa kesho asubuhi tukamwombe msamaha. Tena udondoke kwa magoti brother. Ikishindikana hivyo, utachukua kila kilicho chako, utaenda kwenu Morogoro. Ukalime, waambie mizimu nimerudi, nipokeeni nilime. Mwe, utajua mwenyewe sasa. Mimi ndio nishakwambia hivyo. Sina jambo lingine lolote. Unaletea usanii tu hapa eti mimi naweza kujenga nyumba, naweza kufanyaje? Waambie mizimu yako sasa kujengea nyumba. Mbona umekuja unalala kwenye kitanda kimoja tu pale tunagana gana nini? Unajamba jamba tu. Mizimu gani inapenda kujamba? Wewe mizimu gani tangu anze kujitambua ina jamba? Unaleta mimi usanii au sio bwana?
Thibitisha uzuri wa nyumba cho toto bodi ya shisha.
Yaani mbwa wewe mpaka nikuue Mkundaba kwa ulichonifanyia. Leo unalipa kisasi changu Mkundaba. Umenimwagia uchafu wako, umeniingilia bila ruhusa yangu Mkundaba. Leo ndo mwisho wako. Kufa mbwa wewe. Kufa wewe. Yaani chukua siku.